إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أيها الناس عباد الله، ndugu zangu Waislam, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalus salati wa tammu taslim, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya takwa Allah, kumwogopa Allah jalla wa ala, kwa sababu takwa Allah wasiyatullah lilawwalin wal akhirin. Jambo la kumcha Allah jalla wa ala ndio wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala tokea watu wa mwanzo na waliokuja baadaye. Yaqulu Allah subhanahu: walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia waliopewa kitabu kabla yenu, akiwakusudia Mayahudi na Manasara, na nyinyi pia umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukakuhusieni ya kwamba muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, na ikiwa mtakengeuka mkachupa mipaka mkamkufuru Allah jalla wa ala, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amejitosheleza na nyinyi, hahitaji chochote kutoka kwenu, kwa sababu ni vyake vya mbinguni na ardhini. Wa kana Allahu ghaniyan hamida, na amekuwa daima Allah ni mkwasi mwenye kuhimidiwa. Ayuha nasu ibadallah, ndugu zangu Waislamu, kwa hakika ukiisoma Qur'an kwa tadabbur na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hutokuta sehemu yoyote alipotaja Allah jalla wa ala maisha haya ya dunia ambayo sisi tuko ndani yake, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake, isipokuwa aliyasema vibaya na kuyadogesha na kuyafanya kuwa ni duni katika kila sehemu katika Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni maisha yenye kuondoka ambayo Allah jalla wa ala amejalia kwa mwanadamu kuwa sehemu hii ni mazra'atun lil akhirah, ni sehemu ya shamba la kuvuna na kutengeneza mazao yake kwa ajili ya kuvuna huko akhira mbele ya Allah jalla wa ala. Uhalisia wa dunia ni kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hadid, aya niliyotangulia kuisoma mwanzo. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: i'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun, tambueni jueni enyi watu ya kwamba kwa hakika hapana vingine, maisha haya dunia ni mchezo, walahun, na ni pumbao, wazinatun, na ni pambo tu, Watafakhurun bainakum, na kufakharishana baina yenu. Watakathurun fil amwali wal aulad, na kuvuniana wingi, kufakharishana kwa wingi wa mali na watoto. Ikawa mtu akikaa anaanza kujifakharisha, angalia mali zangu, akajigamba mbele za watu kwa sababu ya mali alizopewa au kwa sababu ya kizazi alichopewa. Ndivyo uhalisia wa dunia ulivyo. Watakathurun fil amwali wal aulad, Allah akapigia mfano maisha ya dunia, kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatu, mfano wake ni kama mvua iliyowafurahisha wakulima mazao yake. Pengine mtu kalima shamba lake la mahindi, shamba lake la maharage, kile kijani kibichi na namna pengine mahindi yake yalivyozaa, akiyatazama afurahishwa na ile mvua ilivyonyesha ikastawisha mazao yake. Ndivyo mfano wa dunia ilivyo, kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatu thumma yahiju fatarahu musfarra, kisha yakanyauka mazao yake, mazao yale utayaona yanakuwa manjano. Thumma yakunu hutama, kisha yanakuwa ni mabua yamekatika katika. Ndivyo maisha ya dunia yalivyo. Mtu ataanza ni mtoto mdogo, atakuja kipindi cha ujana, kisha awa mzee, alafu baadaye anaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama badana awwala khalqin nu'idu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kama tulivyoanza kukumbeni lile umbile la kwanza, tutakurejesheni tena, mtarejeshwa katika ardhi hii. Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo anavyopigia mfano wa maisha haya ya dunia, namna yanavyomstarehesha mtu na kufurahi, kisha baadaye yanaanza kubadilika hali yake, awa mzee, kisha anaelekea kwa Mola wake Allah Jalla wa Ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia ni kitu gani kinachopatikana na kuzalikana baada ya maisha haya ya dunia huko akhira. Wa fil akhirati adhabun shadid, na huko akhira kuna adhabu kali, nayo ni nar, wal iyadhu billah. Wa maghfiratun min Allah wa ridwan, na msamaha utokao kwa Allah na radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu atapata stahiki yake huko akhira kwa mujibu wa alivyoishi hapa duniani. Je, ulifanyia kazi sababu ya kuumbwa kwako ambayo ni ibada? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu. Je, wewe jiulize, ile sababu ya wewe kuumbwa na kuletwa hapa duniani waifanyia kazi, au waishi kalbahima, waishi kama mnyama, waona siku zenda, alafu wakutana Mola wako Allah Jalla wa Ala, huna hoja yoyote ya kukutetea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah hakutaka kutufanyia khiana, akatwambia wa fil akhirati adhabun shadid, huko akhira kuna adhabu kali kwa watakaomwasi Allah Jalla wa Ala. Wa maghfiratun min Allah wa ridwan, na msamaha wa Allah na radhi zake kwa watakaotenda khairi. Wa nasallallahu yaj'alana minhum. Qala wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe yenye kupumbaza. Hakadha kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hivyo ndivyo ilivyokuwa dunia. Ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuelezea ambaye ameiumba yeye na akatuumba sisi kwamba haya maisha ni starehe yenye kupumbaza watu, lakini mwisho wake ni hasara au kupata faida kwa kile ulichokifanya katika huu ulimwengu. Ayuha nasu ibadallah, ukitazama ayati zote zilizoelezea dunia zinafanana na hii aya hii tuliyotanguliza ya kuelezea uhalisia wa dunia. Allah alipokuwa anaelezea kwamba watu wote wataelekea kwa Allah, watakufa, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni kuonja umauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na kwa hakika hapana vingine mtakuja kulipwa ujira wenu tena ukiwa umetimia siku ya kiyama. Faman zuhziha 'anil nar, yeyote atakayeepushwa na moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, faqad faz, huyo atakuwa amefaulu. Kisha Allah jalla wa ala akahitimisha aya hiyo, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha haya dunia isipokuwa ni starehe yenye kupumbaza. Unapumbazika na starehe hii ya muda mfupi, ukiishi miaka mingi, miaka 60, 70, 80, waliozidi 100 mpaka 120, unaelekea kwa Allah jalla wa ala rabbul alamin. Madha qaddamta lighad, ni kitu gani ulichokitanguliza kwa ajili ya kesho? Swali hili inatakiwa kila mtu akikaa peke yake ajiulize, madha qaddamtu lighad, Ni kitu gani nilichokitanguliza kwa ajili ya akhira yangu? Aqulu ma tasma'una billahi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri ad-dunya wad-din, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. يقول عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما عند البخاري ومسلم: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله تعالى عنهما يقول: إذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. عبد الله بن عمر صحابي، sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa khalifa wa pili katika Uislamu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alinishika kwenye mabega yangu, kisha akasema, kun fi dunya kaannaka gharibun, ishi katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabilin, au mpita njia. Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, kwa sababu aliyaelewa vizuri maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akusudia nini, akawa ametoa wasia kwetu sisi, asema idha asbahta fala tantadhir almasaa, itakapokufikia asubuhi Allah jalla wa ala akakunemesha afya yako, ukaamka asubuhi hujakutwa na umauti wala maradhi, fala tantadhir almasaa, fursa uliyoipata wakati wa asubuhi usisubirishe jioni, ukawa na saufa nyingi, nitafanya mimi, fanya hiki nitafanya jioni, nitafanya baadaye. Fanya wakati huo ambao umepata fursa, kwa sababu hujui baadaye utapatwa nini, na huna mkataba na Mola wako Allah jalla wa ala. Wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah, na itakapokufikia jioni usisubirishe asubuhi yake, ukaona mimi nitafanya asubuhi insha Allah, nitafanya kadha. Muda wa kuwa una fursa ya kulifanya hilo, lifanya wakati huo. Ndio maana maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa sababu mgeni siku zote haminyani kama wenyeji. Wewe leo umekuja katika mji huu waanza kuminyana kama wenyeji, haiwezekani. Bila shaka unakuwa na khushu', waelekezwa njia, pita hapa, fanya hiki utafanikiwa. Ndivyo mgeni alivyo. Kadhalika mpita njia haoneshi mabavu yake, wala hawi na ubabe kwa wale ambao wanapita kwao, bali awamkarimu, pengine aficha makucha yake ya ubaya aliyokuwa nao, kwa sababu ajua hapa si kwangu na sina nguvu hapa. Ndivyo Muislamu anavyotakiwa kuishi hapa duniani, kwa sababu hii ni ubur, si twapita hapa, tuna kivuko hiki, tunaelekea kwa Allah jalla wa ala. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala amenukuu maneno ya mshairi mmoja na akayasifia katika kitabu chake Riyadhus Salihin, mwanzo wa kitabu kabisa, katika mukaddima wake akasema, amefanya vizuri yule aliyesema inna lillahi ibadan futana, kwa hakika ana Allah jalla wa ala waja waerevu wenye akili, taraku dunya wa khafu alfitana, wameiacha dunia na wakahofu fitna zake, kwa sababu dunia ina fitna nyingi, ina fitna za mali, fitna za wanawake na wanaume kwa wanawake, fitna za vitu mbalimbali ya kufitina kukughuri, ukaacha malengo ya kumbwa wewe. Sasa kuna watu waerevu wenye akili walipoitazama dunia wakaacha fitna zake. Nadharu fiha, walitazama ndani ya dunia hii. Falamma alimu, walipojua watu hao, annaha laysat lihayyin watana, kwamba hii dunia si kwa ajili ya aliye hai kufanya ukazi wa milele. Ja'aluha lujjatan wattakhadhu, wakaifanya dunia hii kwamba ni mto, na wakayafanya salihal a'mali fiha sufuna, matendo yao mema ndiyo masafina na majahazi ya kuvukia kuelekea kule wanakokwenda katika safari yao ya akhira. Ayuha nasu ibadallah, ndugu zangu Waislamu, sisi tunahitaji mabadiliko, tuna haja ya kubadilika na kuzungumza na nafsi zetu. Tunaghurika sana na huu ulimwengu, tunaisahau akhira yetu. Tunacho kitabu cha Allah jalla wa ala, tunazo sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Na malengo makuu ya kuumbwa sisi ni kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka nikuulize Muislamu wewe, ili swali linanihusu mimi mzungumzaji na kadhalika wewe Muislamu unanisikiliza. Hivi wewe unajua kusoma kitabu cha Mola wako Allah Jalla wa Ala, hii Qur'an ambao ndio muongozo aliyokupa Allah Jalla wa Ala baada ya kukuumba ukafikia baligh, ukajitambua wewe kwamba mimi ni Muislamu. Muislamu wewe na mimi tunajua kukisoma kitabu cha Allah Jalla wa Ala. Hivi hatujui kuwa ndiyo sababu kukijua kitabu cha Allah ndiyo sababu ya kumwabudu Allah na kutimiza malengo ya kuletwa sisi hapa duniani? Wayajua mafunzo ya Uislamu wako, waswali wewe kila siku, waijua swala yako, wajua arkanu swala, nguzo za swala yako, wajibatu swala, sunanu swala, wayajua haya, waijua funga yako unayofunga wewe mwezi wa Ramadhani waingia kila mwaka wafunga wewe, waijua saumu yako, wajua ibadati zako ambazo ni wajibu kuzifanya wewe kila siku. Ikiwa hauko hivyo, una haja ya kubadilika na kukaa mmoja mmoja, wawili wawili, tukajiuliza maswali haya. Je, mimi na wewe tuna udhuru gani ambao tutautoa mbele ya Mola wetu utakapoulizwa katika kaburi lako, man rabbuk? Kwa sababu kila mmoja katika sisi atapoingizwa mwanandani katika kaburi lake, na hilo lazima litokee, maswali utakayoulizwa na malaika wa kaburini, utaulizwa man rabbuk, ni nani Mola wako? Tueleze kuhusu Mola wako, wamjuaje wewe Mola wako? Tuelezee majina yake, sifa zake Allah, ibada zake, ni kitu gani stahiki Allah kufanyiwa. Man rabbuk, ma dinuk, ni ipi dini yako? Tuelezee kuhusu dini yako ya Uislamu. Man nabiyuk, ni nani nabii wako? Wasemaje kuhusu mtume wako sallallahu alaihi wasallam? Mimi na wewe tuna majibu ya kujibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea katika sunna kwamba kila mtu atakapoulizwa swali hilo, muwafaq, yule aliyeishi katika mambo hayo ataweza kujibu maswali hayo kwa mujibu wa vile alivyojifunza yeye. Atasema rabbi Allah wa dini al-Islam wa nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisha watamuuliza malaika, wewe umeyajuaje haya? Atasema mimi nilijifunza mambo haya nikayafahamu na nikayafanyia kazi. Kisha Allah atanadi kutoka juu, atasema sadaqa abdi, amesema kweli mja wangu, afrishuhu fil janna, mtandikieni kutoka katika pepo yangu. Kadhalika albisuhu fil janna, na mvalisheni kutoka katika janna. Kadhalika itakunjuliwa kaburi lako madda albasar, kiasi cha upeo wa macho yako. Huyo ni mtu muwaffaq aliyeifanyia kazi dini yake na akafanyia malengo ya kuumbwa kwake. Amma almurtab walmunafiq, ama mtu mwenye shaka katika dini yake na munafiq ambaye hakufanyia kazi mafunzo ya dini, atakapoulizwa maswali haya atakuwa anasema ha ha la adri, anapiga makelele anasema mimi sijui, mimi sijui. Watamuuliza ma daraita wa ma talait, hukujua wala hukusoma wewe. Kisha adhab fawqa aladhab ila an taquma as-saa, na'udhu billahi min adhab al-qabr wa nas'alu Allah al-jannata al-firdaus al-a'la. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yanatukabili mbele yake ni mambo mbele yetu ni mambo mazito. Inatakiwa tukae tubadilike sisi Waislamu, na hatuwezi kuleta mabadiliko ya Uislamu isipokuwa kwa kusoma dini. Leo ndugu zangu watu wa Mombasa, mna neema kubwa, neema ya kuwa na vituo kama hivi. Miongoni mwa vituo hivi ni hiki hapa. Mwafundishwa bure dini yenu, wala hutozwi pesa. Waambiwa njoo usome dini yako, walazimishwa njoo usome dini yako, njoo uijue Qur'ani wewe kwa sababu ndio mwongozo wako, njoo ujue ibada zako wewe. Vituo viko vingi, kituo kile cha Sheikh Abdallah, Allah muhifadhi, na wale walio pamoja naye, watu wasomeshwa bure. Una udhuru gani utakapoulizwa na Allah Jalla wa Ala, kwa nini hukujua Qur'an? Kwa nini hukujua mambo ambayo ni wajibu kwako wewe? Utasema kwamba mimi nilishughulishwa, ya Rabbi, nilikuwa na watoto wengi, najua nilishughulishwa na hiki. Wallahi huo si udhuru mbele ya Allah Jalla wa Ala. Allah atawaambia watu la ta'tadhiru al-yawm, msitoe udhuru leo. Hadha yawmu la yantiqun wala yu'dhanu lahum fayatadhirun. Leo ni siku ambayo hawatatuzungumzisha sisi, watu waliofanya dhulma, wakakataa kujifunza dini yao, wakakataa kuifuatilia dini yao, wakafanya mambo ambayo hayastahili katika dini kwa sababu ya kutojifunza dini yao, hali ya kuwa wana uwezo wa kujifunza. Wala yu'dhanu lahum fayatadhirun, wala hawatopewa idhni yoyote wa kutoa udhuru. Allah tuepushe kuwa katika hao.
Sisi tuna neema, tuzitumie neema hizi ayuhannas kabla hazijatuondokea. Tujifunze dini yetu na mabadiliko ya dini ya Allah jalla wa ala, mabadiliko ya Waislamu katika mujtamaa yanakuja kwa ilmu. Tunayo neema hii. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha wallahi mtaulizwa siku hiyo kuhusu neema mlizoneemeshwa nazo. Miongoni mwa neema tulizokuwa nazo ni kuwepo vituo vya ilmu, tena vya watu wenye uhakika wa kufundisha dini yao, hawana kona katika jambo la kufundisha dini yao, wamesimama sawa sawa na kazi yao ndiyo hiyo. Sisi tutaulizwa wallahi juu ya neema hii, tumeitumiaje katika miji yetu hii. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tukae mmoja mmoja, kaa ujifikirie, kwa nini mimi sitengi muda wangu wa kujifunza dini yangu? Kwa nini sitengi muda wangu wa kumjua Mola wangu Allah aliyeniumba, nikajua kufanya ibada zangu kiuhalisia namna alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu malengo ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ameita hii ni neema kwa Waislamu, ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad manna Allahu ala almu'minin, kwa hakika wallahi ameneemesha Allah juu ya waumini. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, wakati alipotuma kwa wao mjumbe atokanaye na wao. Miongoni mwa kazi zake yatlu alaihim ayati, anazisoma juu yao aya za Allah jalla wa ala, wayuzakihim, na anawatakasa wao kutokana yale waliokuwa nayo katika shirki, kufru, kadhalika tabia mbaya walizokuwa nazo na mengineyo. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na kazi yake kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafundisha wao Qur'ani na Sunna. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, na kwa hakika walikuwa kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wako katika upotevu mkubwa. Kwa ndugu zangu Waislamu, tubadilike, tumuogope Allah jalla wa ala, na tuamue maisha yetu kuwa ndiyo dini, na hiyo ndiyo salama yetu fi dunya wal akhirah. Wa illa tusipofanya hivyo, basi tufahamu kwamba maangamivu ni yetu, wal iyadhu billah, fi dunya wal akhirah, na hasara itarudi katika nafsi zetu, na uhalisia wake wa yale yanayozungumzwa hapa tutayaona tutakapoingizwa katika makaburi yetu. Nas'alullah al-afiyata wassalama. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma aslih lana ahwalana. Allahumma aslih lana ahwalana. Allahumma aslih lana ahwalana واغفر لنا ولا تؤاخذنا بذنوبنا يا سميع الدعاء. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره يا سميع الدعاء. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه.